Kwa siku ya leo utakwenda kuangalia sababu za watu kusalitiana. Tuko na mwanasaikolojia hapa. Kabla sijamkaribisha, tafadhali subscribe kisha bonyeza kitufe cha alama kengele ili uendelee kupata madini mbali mbali. Hakika Nguvu ya Maono Media ni mgodi wa maarifa. Kaa hapo hapo ujifunze. Karibu sana mwalimu.
Asante sana. Tunaendelea na sababu.
Ndio.
Kuna sababu pia ya rushwa ya ngono.
Rushwa ya ngono.
Rushwa ya ngono inaweza kapelekea pia usaliti kwenye mahusiano.
Kivipi rushwa ya ngono inapelekea usaliti?
Kama tunavyofahamu, kila mmoja huwa ana malengo, lakini pia anakuwa na ndoto au maono yake, anatamani kufika mahali, awe ni kaka au ni dada.
Ndio. Ya, ni kweli. Ya, ni kweli. Ndio. Dada, yes.
Sasa tunapozungumzia hii rushwa ya ngono, tubezi sana kwa hawa dada, kwa sababu ndio wanaonyanyaswa sasa hapa kwenye rushwa ya ngono.
Ndio. Kwenye rushwa ya ngono. Ndio.
Unakuta dada wa watu ni mwigizaji au mwimbaji, au labda yeye ni mtafutaji tu, anatafuta kazi, anaweza akafanya kazi sehemu yoyote ile, anatafuta kazi tu kwa ufupi.
Au muumbaji. Mtafutaji tu. Ndio. Ndio.
Sasa kwenye harakati zake za kujitafuta anakutana na wale maorganizer wenyewe, wale wahusika sasa
Sasa wahusika labda ameenda kwenye kampuni au taasisi fulani.
kwenye kampuni fulani au taasisi fulani, wanamwambia I say, bila hiki sikupitishi.
Ndio, ndio.
Au yule anayemcoordinate, mimi nataka labda hiki na hiki, si unataka kazi, si unataka kuwa maarufu, si unataka kuwa mwimbaji mzuri, si unataka kuwa mwigizaji mzuri, mimi ni producer bora, yaani wewe ukiniruhusu tu nionje kidogo, umeona, nikung'ate.
Nipe nionje kidogo. Ndio, ndio.
Umeona?
Wapige show.
Wapige show. Sasa hapo unajikuta dada anaingia kwenye usaliti, anamsaliti mpenzi wake, anamsaliti mchumba wake, anamsaliti mume wake kwa sababu ya kazi au kwa sababu ya kule anakotaka kuwa.
Ndio. Ndio. Kwa sababu ya kazi. Ndio.
Mwanaume ameridhika kabisa kwamba mke wangu ni kweli unatamani kuwa mwigizaji, mimi nakupa 100% nitakupambania. Alafu anamcoordinate.
Anamcoordinate kwamba coordinator.
Sasa hebu nenda, kuna huyu hapa jamaa nafahamiana naye, hebu wewe nenda tu atakusaidia.
Atakusaidia.
Sasa huyo jamaa na yeye ili utoboe, hebu kwanza tuangalie mangatano kwanza.
Jamaa anamwambia nipe kwanza tupige show ili upite.
Au dada wa watu maisha ni magumu, anategemewa kifamilia, pengine labda ana watoto. Umeona, ana mtoto. Lakini pia ana mume wake. Bado wako kwenye hustling, wanatafuta struggling, wanatafuta wote, wanafight, wanapambana wote.
Hustling, yeah, struggling. Ndio.
Mwanamke katika utafutaji wake labda anaenda kwenye vituo hivi vya sheri.
Ndio. Ndio.
Ili awe tu analisha mafuta, anaweka mafuta.
Anaweka mafuta nini?
Sasa ili tu kwa ajili hapa ni lazima kwanza hebu tupite kwanza huku.
Kwenye hii sheli yetu hii.
Hata kama ni hospitalini.
Au ameenda kuna kisa kiko, kuna mtu alituma ujumbe hapa.
Ndio.
Anasema yeye alikuwa ana mtoto lakini pia yuko na mume wake.
Ndio.
Sasa yule mwanaume alikuwa hana hela.
Ndio.
Sasa nani alipeleka mtoto hospitalini. Yaani alimpeleka kwa ajili ya matibabu.
Ndio.
Lakini alipofika kule hospitalini, kwa sababu hela alikuwa hana, yeye daktari akamwambia, ili nikusaidie naomba mzigo.
Hana hela. Ndio. Naomba mzigo kwanza.
Naomba tufanye kwanza alafu nikusaidie. Binti anasema kile kitu kwa kufanya, yani kwa kufanya vile alimkubalia kwa sababu alikuwa anataka mtoto apone. Nyumbani hawana, mume wake hana hela. Kwa daktari
Akapita naye.
akapita naye.
Ndio.
Maana yake wakafanya.
Na hii sasa psychologically ina rushwa ya ngono hiyo psychologically inamfanya mtu achukulie hayo mambo ni ya kawaida.
Rushwa ngono hiyo.
Kwa hiyo anaweza akajikuta mzoefu. Kwa hiyo hata kusalitiana inakuwa ni kawaida. Inaweza ikawa ni mara ya kwanza kwanza kwake, lakini akikubali akafanya hivyo inamsababisha sasa kujikuta mbona ni maisha ambayo yapo.
Yaani huyu binti anasema Mpaka leo yani ile hali imekuwa ikimtesa sana.
Ndio. Imemtesa.
Ile tunasema ile guilt, hatia, anaona ni amemkosea sana.
Ndio hatia. Amemkosea mume wake.
Kwa kumbe rushwa ngono ipo hata makazini.
Ipo hata makazini.
Unakuta hata mtu labda hana sifa, haja qualify kuwa kwenye position anayotaka.
Haja qualify.
Lakini mtu anamwambia bwana, au labda wale ma coordinator, wale ma CEO wale, anamwambia bwana, sasa wewe ili tukupitishe, huna sifa lakini natamani nikupitishe, hebu naomba tufanye, hebu nipatie tu kwanza mawasiliano kwanza.
Ndio. Ndio.
Unajua waga wana mbinu zao, naomba mawasiliano nitakutafuta.
Naomba mawasiliano, nitakutafuta.
Mtani baadaye anamtafuta, anamwambia bwana, una muda si anatafuta kazi.
Si unatafuta kazi na uko serious.
Nakuta labda anamtafuta yule CEO au yule organizer. Uko wapi sasa hivi? Uko wapi? Ah, niko nyumbani. Tunaweza tukakutana mida ya saa 3 pale labda kwenye nani hoteli moja amazing.
Hoteli moja.
Binti, ah, okay, nakuja bosi.
Nakuja, si anatafuta kazi.
Usiwaze bosi wangu.
Nakuja.
Kumbuka huyu binti ana mahusiano na mtu mwingine. Kwa anachokiamua huyu binti anakwenda kule kwa yule bosi yule.
Anakwenda kule kwa yule bosi.
Bosi anamwambia bwana, kwanza ni mrembo mzuri sana. Kabinti kanacheka cheka maskini pale.
Kanakuwa kichwa kinakuwa kama dishi.
Dishi la yumba.
Dishi limeomba.
Kwa nini unasema hivyo bosi? Hapana. Ah, yani unajua kwanza wewe ni uko
Namshukuru Mungu.
bwana wewe kwa nini upate shida? Kwanza nataka nikupe position kubwa sana pale kazini. Lakini nataka tufanye kwanza.
Tufanye kwanza.
Bosi unajua si unataka kazi?
Wewe unataka kubadilisha maisha yako hutaki.
Sasa unataka kubadilisha maisha yako?
Kwani hii ni nini?
Si funa nani tu, acha uzembe, utakosa nani?
Utakosa kazi wewe.
Binti anaamua kujilainisha.
Anajilainisha.
Anakwenda kwa organizer, organizer anamng'ata.
Organizer anamng'ata.
Anapiga show pale.
Anamalizana naye.
Anamalizana naye. Sasa baada ya kukumbuka tayari kashamsaliti.
Tayari kashamsaliti.
Na ndio maana wengine mheshimiwa, huwa wanabadilika kabisa.
Ni kweli.
Unashangaa mtu baada ya kupata kazi fulani ana change kabisa.
Ana change.
Yaani kwanza anaanza kama ni kama choo fulani vile.
Anamuona hata yule mume wake. Ndo vyanzo vya usaliti hivyo.
Vyanzo vya usaliti.
Kwa sababu anaona hapa sinapewa maokoto.
Napewa maokoto alafu na wewe unajua tu kupiga kazi, hujui kuhudumia.
Kila mara ninang'atwa vizuri. Ninatunzwa. Hujui kuhudumia. Unamuuliza vipi mama? Tupambane.
Tupambane. Kuna mtu mwingine yeye anaongea na maokoto tu.
Tupambane. Yeye kula anaongea na mokoto.
Unajua inaumiza sana.
Inaumiza sana.
Na inaumiza hata asilimia kubwa wanaume wengi una tatizo la kisaikolojia kwa sababu waliumizwa na watu ambao waliwapenda.
Ndio. Ni kweli sana, ni kweli kabisa.
Unaona? Unakuta mtu kweli hana hela lakini amemaanisha, lakini yuko serious.
Amemaanisha yuko serious.
Pasipo kujua huyu binti huko atakwenda kuumizwa vibaya sana kwa sababu yule mtu amemtamani.
Ataka ataumizwa na maisha yanabadilika, yule amemtamani.
Maisha yanabadilika. Tuje kuzungumzia bwana mheshimiwa, kuna tofauti kati ya kupenda na kutamani.
Kuna utofauti kati ya kupenda na kutamani.
Kuna mtu anaweza
Na watu wananitumia sana kwa WhatsApp message. Na kuna mtu anasema kwamba sasa kama yote hayo yanatokea, mbona mimi naogopa sasa kuingia kwenye ndoa? Ni namna gani nitampata mpenzi wa kweli? Itabidi hili somo walikute.
Walikute tutalizungumzia.
Walikute.
Kama unaendelea kutufuatilia unaweza ukaendelea kuchangia maoni yako hapo chini na sisi tutayasoma hapa live live.
Tulizungumzie pia.
Lakini pia unaweza ukatuma ujumbe wako WhatsApp. Namba tumeweka kwenye description hapo. Unaweza kuona hiyo namba, unaweza ukawasiliana nasi au ukatuma ujumbe WhatsApp then tukafanya ushauri na saa. Tuko hapa na mtaalamu kabisa.
Ndio.
Hii jambo la rushwa ya ngono ni kitu ambacho kwa kweli kinatesa watu wengi sana.
Linatesa watu wengi sana. Ndio.
Mtu anatamani afike pale, ila watu waliokaa pale tunasema watu ambao ni madaraja wanataka wakunanii, wakushughulikie kwanza.
Ni madaraja. Wakushughulikie kwanza ili ufike unakoenda.
Pitu pitu hivi hivi. Unakuta labda mtu ni mwimbaji.
Na anaweza akakushughulikia na asikupe hata position.
Aya, sikupe position.
Yeye akamalizana naye, hapa kazi zimeisha bana.
Zimeshaisha. Tayari kashapata mzigo.
Ameshapata cha kwake, kwa hiyo katafute sehemu nyingine.
Sehemu nyingine. Au ikitokea tutakuita.
Na ukienda huko unakotafuta, ikitokea tutakuita.
Ni kitu ambacho kwanza kitamdiscourage, kwanza ameshapigwa, umeona, ameshafanywa, alafu still kazi hajapata, alafu ukiangalia hapo amemdivorce, ameshamsaliti mume wake.
Ndio.
Kwa hiyo ni kitu ambacho kiukweli mambo yanaendelea. Unajua bwana, huwa anasemaga kwenye maisha bwana, kuna vitu hutakiwi kuvijua tu.
Ndio.
Kwa sababu ukivijua, si ukivijua,
Ni kweli. Unatakiwa uwe na kifua.
mtakuwa una kifua.
Uwe na kifua.
Yaani kuna vitu siku kavisikia bwana fulani ndo anafanyaga 1 2 3.
Unaweza ukazimia mzimio.
Yaani unaweza ukazimia mzimio mmoja amazing.
Hatari sana. Yeah.
Mpaka ukawa naota na kule kule ulikozimia.
Yeah. Alafu unajua sio kila unaona watu wamechanganyikiwa wanatafuta makopo barabarani, wengine tu wamelogo, wengine alipigwa na kitu kizito.
Kuna mwingine ana, yani unajua kupigwa kitu kizito ni kitu kimoja kibaya.
Unakuta mtu rushwa ngono anaanza kumdharau yule mume wake ambao ameanza naye, katoka naye kuanzia chini, anaanza kumblock.
Unaweza ametoka naye chini, anamblock au anamjibu anavyojisikia.
Kaka watu wanajiuliza, mbona tatizo ni nini? Anavyojisikia. Labda niko busy bwana, usinisumbue, nitakutafuta.
Nitakutafuta.
Umeona? Mpaka mtu anashtuka mshtuko, utanitafuta tena, kuna tatizo nini? Tangia upate kazi mbona umebadilika?
Umebadilika.
Mbona umebadilika? Kumbe amekutana na wajanja. Wanajua kumhudumia, wanajua kufanyaje.
Ndio.
Aisee, mambo ni mengi sana.
Kuna kujikuta unaruka kichurachura barabarani.
Hatari sana.
Maumivu ni yanaumiza sana.
Unajua maumivu hayaelezeki. Ni sana utamu huwezi kuuelezea kwa mtu akakuelewa.
Hayaelezeki. Huwezi ukauelezea akakuelewa.
Lakini ukimpa unaambia unaposikia huo ndo utamu.
Ndio. Huo.
Unaposikia huo ndo uchungu tunaoita. Hauwezi kuelezea uchungu wa mtu. Unajua mtu unaweza kaa, si jamani napitia. Unajua mtu unaweza kuwa unapitia kwenye wakati mgumu, unajaribu kumuelezea hisia zako kila mmoja na asikuelewe.
Ndio. Na sikuelewe kabisa.
Asikuelewe kabisa.
Yaani wewe ndio utaelewa. Yaani tunasema there is no anyone who understand you.
Hebu unakuwa unaelewa.
Yaani hakuna hata mmoja ambaye amevaa kiatu chako akuhisi kama unavyojihisi kwa wakati huo.
Hakuna. Lakini ukitaka kuelezea raha ya utamu, mpeleke mtu kwenye utamu. Ukitaka kuelezea raha ya uchungu, mpeleke mtu kwenye uchungu.
Mpeleke mtu kwenye uchungu.
Practical ndo atajua, aha, kumbe ni hivi. Ni matumaini yangu wewe ambao unatufuatilia, kuna vitu ambavyo unajifunza, lakini pia endelea kujifunza. Usiondoke hapo hapo, mambo yako mengi. Kaa hapo hapo.